Good morning, guys. Wanasema tamaa ni mbaya, wanasema tamaa ni mbaya, na wanasema usipojaribu utafel, na ukifel basi hauna mtu wa kulalamikia. Na hicho ndio kisa kilichotokea kwa jamaa fulani hivi ambaye alikuwa anafanya kazi Qatar, na jamaa alikuwa anafanya kazi ya security, na kwa sababu mama yake ndio aliyemsafirisha, na mama yake still bado ndio alikuwa ni agent ambaye anasafirisha watu kutoka Mombasa kuja Qatar. So what happened to this guy? Huyu jamaa bana alisafiri kwa thamani ya ilikuwa ni 100,000, 100,000 Kenyan shilling ndio ilimfanya akasafiri, na after 6 months basi kaka yake naye pia akasafirishwa na the same mom ambaye ni mama yao, ambao mama yao pia kufanya hizo kazi. So kwa sababu mama yao afanya hizo kazi, akabahatika akapata job fulani hivi ambayo ilikuwa iko Dubai. Shakula jamaa alikuwa analipwa hapa 1800 Qatar riyal kama mshahara wake yeye na kaka yake ambao mama yao yafanya hiyo kazi. So mama yao alipopata tenda ya kutoka Dubai ya kwamba kule Dubai tunalipwa 3500, unaona kuna difference ya almost 2000. So akaona it's better achukue ile chance asipoteze, na kwa sababu imetokea faster faster na watu walikuwa wanaitaka haraka haraka, mama yao ikaona aambia watoto wake kutoka Qatar warudi nyumbani tena, yani they should wa terminate contract yao ya ile kampuni wanaofanya kazi, warudi zao nyumbani ili wakawa ile job ambayo ilikuwa iko. So jamaa they did the same thing, mtu na kaka yake walienda ofisi wakasema, "We are tired of work, we don't know, we no longer need this work." So wakaambiwa, "Bana, it's okay, you can terminate your contract." So jamaa wakaterminate contract yao wakaenda zao nyumbani. Na walipofika nyumbani bana, mama yao waliwapokea, baba yao akawapokea, kwa sababu mama yao alikuwa full ana uhakika ya kwamba ile kazi itatokea. So mama yao ni agent but still pia anafanya kazi na wenzake, na kwa ile ofisi ambayo mama yao anafanya kazi bado kuna yule mkubwa wa hiyo ofisi ambaye anashikilia. Sasa huyu mkubwa ndo anashika pesa zote akiwalipa huyu mama yake huyu kijana. So kwa sababu ulikuwa mtu mmoja anafaa asafiri na 200,000, 200,000 ndio mtu mmoja anafaa asafiri kwenda hiyo job ya Dubai. Wakaona it's a good chance kwa sababu mwisho wa siku kula tunalipwa mshahara mzuri. The salary ilikuwa ni watalipwa almost 150,000 per month, that is ambao according to whatever was told ilikuwa ni wanalipwa 1,150 kwa mwezi. So kuna 1,050 kwa mwezi na huku wanapata almost ilikuwa ni 70,000, wakaona watakuwa sha double hiyo salary, mbona wasichukue hiyo chance? That's why they decided to take that chance. Na mama yao akachukua ile pesa basi kwa wale watu wawili, kwa sababu alikuwa analipa ile pesa agent, akachukua ile pesa ya agent akaipeleka kwa nani? Kwa yule mwenye ile kampuni ya kusafirisha watu. Mwenye kampuni ya kusafirisha watu bana, alipochukua ile pesa aliwapa ahadi, akamwambia, "Bana, certain fulani tutakata ticket siku fulani, mtenda zenu, hakuna haja ya interview, hakuna haja ya nini, nyinyi mtenda zenu kazi, mkafanye kazi, msinibwage watu wangu, tujengeni nchi kwa pamoja." So wakachukulia hiyo, that's a big advantage to them, kwa sababu hakuna cha interview, hakuna cha kuangalia sijui height sijui nini na nini na nini. Wakaona it's a good idea, of course, yes. So the guys decided to travel. The guy decided to travel na wakalipwa ticket. Walikuwa sio wawili pekee yao, kuna wengine pia kama watatu hivyo, wasichana wawili, mvulana na wavulana watatu, ya wasichana wawili na wavulana watatu. So all of them walikuwa watu watano. Jamaa alichukua almost like milioni kuendelea. So wakapandishwa ndege ya kwenda Dubai, kupandishwa ndege kwenda Dubai, kufika airport direct, hakuna mtu aliopokea siku ya kwanza, hakuna mtu aliopokea. Akapigiwa simu mama fulani ambaye yuko huko Dubai, after some few hours akaja akawachukua kutoka airport after kuwa ashapigiwa simu na wale assistant wa airport kulingana na ile visa yake ilivyokuwa yaonyesha. The bad thing with these guys, ile visa zao hazikuwa working visa. The visas ambao walipewa ilikuwa ni visiting visas. So unaona visiting visa inaonyesha unaenda kwa mtu maalum ambaye anakufahamu, unaenda pale labda kwa hotels. So kama hauna hotel ambayo imeandikwa, automatic unaenda kwa hosted na mtu fulani ambaye amekualika Dubai, that is. So kule yule mwenye alikuwa ameambiwa wawalike awachukue, akawachukua na akawapeleka place fulani hivi ambao wameweka kama ka cabin fulani kama room hivi, akawalaza pale wavulana watano, I mean yani wasichana wawili na wavulana watatu wote akalazwa mahali pamoja, so they used to stay in together pamoja. So kila wakiuliza vipi job ni lini, wakaambiwa subirini, bado tuna connect vitu kuna huku na huku. So wakaketi wiki ya kwanza, wiki ya pili. So unaona walikuwa na balance zao ambao walikuwa wamebeba ili watumie tumie, maana waliambiwa you will stay for some few days ili mkifanya training ndo bado mwingie job. So walikuwa wamebeba vibalance vyao ambavyo wanajua hizo zitawasaidia kukula chakula hivi na hivi na hivi before waanze job. So wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu ikaanguka. Wauliza vipi? Paka ikafika time sasa wakipiga yule mtu ambaye wa host, jamaa mtu ameingia Ameingia majini apatikana, ameingia mitini. Akipiga mtu kutoka Kenya, mama wao ambia bana, ofisi imefungwa the moment, lakini acha tuangalie, acha tuangalie. So yule mama hao ambaye ile ofisi yafanya pia pale ndani ile ofisi imefungwa, so hana mtetezi kwa atamfuata, atamwambia ni vipi, watoto wangu kule wanateseka, watoto wangu kule wana kazi, watoto wangu kule wako place ambayo it's not a good place for them to stay. So vijana walibidi wavumilie at the moment mpaka akamaliza miezi 2. Miezi 2 walikuwa wanakula nini? Miezi 2 walikuwa wanatoka nje wakitafuta job wenyewe kwa wenyewe, hawana vibali, walikuwa wanatumia passport kwenda tafuta job, but mwisho wa siku kwa streets za Dubai, especially wakati kama wajua summer season, hakuna mtu ambaye alikuwa anazunguka kwa street na mchana. Hata kupata job kwao ilikuwa ni very hard, ha? Si kama vile tunafikiria ati, unajua watu wengine wanafikiria ukiwa nyumbani kule out there kupata job ukiwa either Qatar ama Dubai it's so easy. Oi mazee, usijidanganye, people are really suffering to find that work, lakini hawapati. Ni bahati mtu kupata job, si ati ya kwamba wewe ukiwa huku ukizunguka utapata job. Vile unaona watu wanazunguka Kenya na papers zao wakitafuta job, it's the same thing ya huku pia watu wanazunguka wakipeleka wakisubmit ma CVs wakitafuta job. Mtu anafika time mpaka anasema natafuta job yoyote ili niweze kusustain hapa nisirudi mtaa. Kwa sababu sasa huku si kila job unaweza ukafanya. Kuna job zingine zinahitaji qualification ambazo sio watu wote wana hizo qualifications. So the guys hawakupata zile job ambazo hawa watu wenyewe pia walikuwa wanatarajia wapate at that time. So what did they do? They decided to call mom back, na ikabidi sasa familia zao kutoka nyumbani, kwa sababu embassy ya Dubai haikuwasaidia, iliwaambia nyinyi hizi visa zenu ni visiting visa. Sasa hata sisi tukawapelekea hii kesi mbele, hakuna venye tunaweza wasaidia kwa sababu this shows that is a visiting visa. Mmekuja na time yenu imeisha, ilikuwa ni 3 weeks and hata mmeexceed, this is more than 3 weeks, so you're supposed to go back home. Hakuna namna hapa tunaweza tukawasaidia. Kuwasaidia nyinyi ni tuwaeke, tuwape mahali pa kuwa mtaweza kulala, tuwape security ili time msubirie nyumbani, mtumwe pesa ya ticket, mfanye nini, mrudi zenu nyumbani. So ikabidi sasa watoto maskini wapige simu kwao. These five guys, they decided to call back home ili at least contribution zianze, ama kama mwenye kuna pesa nyumbani zitumwe, ticket ipangwe ili ufanye nini, warudi zao nyumbani. Wamechukua pesa, ofisi amefunga, the office was not registered. Ile sheria kwamba ofisi zilikuwa registered at that time ilikuwa bado haijawekwa. Ndio sasa hii at least better, kwa sababu ofisi nyingi sasa zimekuwa registered. Ni ngumu sana agent akikucheza deal, lakini though wanacheza, lakini wanacheza sasa hii si kama zamani. Zamani ilikuwa ofisi inaweza fungwa at any time kwa sababu it's not registered na mtu yote haeleweki. So shona, ikabidi sasa family i break up kwa sababu mama alikorofishana na baba, kwa sababu aliwaambia, angalia sasa umetoa watoto. Hey guys, sun iko juu sasa hii leo. So akamwambia umetoa watoto nyumbani, umewatoa walikuwa kazini, sasa umewaregesha nyumbani. Sasa wako nyumbani, watoto hawana kazi, tamaa yako imefanya watoto wamerudi nyumbani kwa sababu ya tamaa ya hela. Watoto hawana kazi, so you have to find for them a work. What are they going to do here? Shonolea. So ikabidi sasa family zika break up, mama akakosana na baba, mama akafurushwa nyumbani, watoto nao wakahangaika nyumbani, wanacheki sasa mother ametupotezea rada. Walikuwa wanalipwa 70,000 hapa kwa sababu walikuwa wamekuwa promised ya kwamba they are going to receive au they are going to earn 150,000 Kenyan shilling, wakaona that's better, waka cancel contract ambao hawezi wakairenew tena the moment. So whatever they were to do, ilibidi sasa waanze tena kutafuta kazi za Qatar. Ikabidi walipe tena commission ya 150 tena thousand. So at the moment we are talking, sai jamaa wako Qatar wanafanya kazi, and they gave me this story to at least ni share so that I can share with guys, ili wapate kuelewa ya kwamba tamaa si nzuri, na pale ama kule mahali unafanya kazi ama whatever you are receiving or whatever you are earning wherever you are, uko Kenya, uko Saudia, uko Dubai, uko Qatar, uko Lebanon, uko Jordan, any country that you are, appreciate on what you get na shukuru kile unachokipata na keep on praying ili kazi iendelee, na usitarajie ama usitake yale makubwa, kwa sababu most of messages that naweza nikazi ama napata, watu wengi wanasema bana, mi contract yangu yaisha mwezi fulani, nataka kusafiri mahali fulani. If you have that assurity utapata hiyo job, it's okay, but kama kuna ile 50-50, just stay wherever you are. Kama unateseka, kwamba Mwenyezi Mungu mateso yapungue kidogo, at least hapo unateseka, lakini mwisho wa siku you earn a living wherever you are. So guys, please make sure that you subscribe, like and share.